Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea jimbo la Mafia, ambaye pia naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tumemsindikiza aweze kuonana nanyi ndugu zetu wananchi wa Mafia wa kitongoji cha Kurungeni A kutokana na madhila ambayo yametokea hapa katikati yatokana na kimbunga kinachoitwa Hidaya. Sasa sisi kwa sababu ni wasindikizaji hatuna la kusema. Kazi yetu ni kusafisha njia. Nimkaribishe Mheshimiwa mbunge aweze kuongea nanyi na aweze kuwafarijini kutokana na yale ambayo yameweza kutokea hapa katikati. Mheshimiwa mbunge, karibu tafadhali.
Tuko pamoja. Nimeeleweka vizuri eh? Tuko nini? Tuko pamoja. Na nilikuwa nije hata hiyo Jumamosi, Jumapili wakati tukio lilivyotokea. Lakini kulikuwa na ndege inatua hapa. Kulikuwa na meli inakuja hapa. Haya, ninge nini? Ningekuja na ungo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo lakini leo alhamdulillah ndugu zangu nimekuja nimewaona. Na jambo hili linafahamika na viongozi wetu wakubwa. Kwa hiyo mpokee salamu za pole za Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu. Sawa eh? Viongozi wote wa chama pamoja na serikali. Sawa eh? Lakini na mimi ndugu yenu, mwenenu, mtumishi wenu nimekuja kuwaona na nimekuja kuwafariji. Tumeelewana eh? Taratibu za kiserikali zinaendelea kwa sababu waliopata athari ni wengi. Tumeelewana eh? Hata na mimi mwenyewe nimepata nini? Nimepata athari, kwa hiyo nitawekwa kwenye orodha ya hao miongoni waliopata athari. Tumeelewana vizuri? Lakini mimi leo nimesema nije kuonana na watu wote. Sawa eh? Lakini kuna wale ambao walikuwa wamiliki wa nyumba na nyumba zao zimeathirika moja kwa moja. Tumeelewana eh? Na hao wamiliki wakati mwingine wametoka, sasa hivi tunapozungumza wako kwenye majumba mengine. Tunaelewana vizuri eh? Ehe. Sasa wale wamiliki wa nyumba nikasema angalau naweza kuwashika nini? Kuwashika mkono. Wamiliki wa nini? Wa nyumba. Wakati sisi wengine wenye tulioathirika wote kwa pamoja taratibu zetu zinaratibiwa vizuri. Sijui kama nafahamika vizuri. Sasa wamiliki wa nyumba hapa wapo? Wako wangapi? Wamiliki wa nyumba. Yaani sasa hivi sio mpangaji, mmiliki wa nyumba. Yaani tukitoka hapa sasa hivi kwenda kwenye nyumba yako.
Jeuri hapo soko Njinga. Mnamteua mbunge, mbunge wenyewe yuko wapi? Mnapata maafa leo ya siku 10 hawajawaona.
Kwa hiyo watu walikuwa wanasema kweli.
Ndio live, hata kama mwenye simu atawekewe, sisi tukuwekee. Muda huu nakuja hapa, mmoja hapo anatutania sisi. Kama tuwatania, maana mtu utani na ukweli mumo. Yuko wapi anakuja kuongopeni? Lakini kiaba ulichotupa tunashukuru na wazee wameniwakilisha.
Nashukuru sana.
Tunakushukuru sana.
Amina.